Kumbe fundi unakaa hapa?
Kwani mbona usiku saa hizi wewe?
Samahani fundi, na matatizo. Kule ambako nilikuwa naishi nimefukuzwa, kwa hiyo nilikuwa naomba msaada unihifadhi hata kwa usiku mmoja, alafu kesho mi nitaondoka.
Kwa nini kakufukuza? Umefanya nini sasa?
Wale dada zangu ambao nilikuwa naishi nao wamenifukuza na mi sina pa kwenda.
Sasa mbona usiku saa hizi mwanamke uogope? Yaani binadamu mbona roho mbaya? Sasa mwanamke unafukuza saa hizi usiku. Sasa unamfukuza mwanamke ndio wapi? Ah. Sasa naona kufukuzaje saa hizi usiku?
Naomba
Mimi natamani kukusaidia wewe. Lakini sasa mimi na matatizo mimi sipendi.
Nakuomba fundi, usiku huu tu mmoja, kesho asubuhi mimi naondoka. Saizi usiku sina kwenda, isitoshe mimi ni mgeni katika huu mji.
Basi na usilie na mnaona nitia simanzi mimi. Sasa nanoma makasiriko sio vizuri. Mimi unanitia simanzi. Ah, sasa wewe mtu mwanamke saa hizo usiku unamfukuza. Wewe usiku wote unamfukuza mwanamke. Ah, watu mbona unapenda hivi? Yaani watu na roho mbaya kweli. Taka watu siku makasiriko tu. Mimi nitakusaidia.
Asante sana fundi, nashukuru kwa wema wako.
Leta begi nikupokee. Yaani watu na huruma kabisa. Saizi mwanamke unamfukuza usiku. Pita ndani. Ah. Sasa mtu saa hizi usiku unamfukuza. Siku saa hizi mtu inabidi mfukuze vipi? Ah. Watu mbona kusa huruma hivi? Yaani binadamu sio koje. Usiku mtu unamfukuza. Pita ndani. Sasa mbona umesimama? Pita kitandani. Karibu.
Asante.
Mimi mwenyewe hapa mimi nakusaidia tu, nakupa msaada. Ila mimi hapa sio kwangu. Hapa mimi nalinda tu. Mwenyewe akirudi wewe na mimi tutakuwa tutoka. Ila usijali. Ila kwani kuna shida gani mbona sababisha makasiriko kufukuza usiku?
Labda nikupe historia fupi fundi. Mimi nilikuja Dar es Salaam kufanya kazi za ndani, lakini kwa bahati mbaya nilipofika Dar es Salaam, kila nikimpigia mwenyeji wangu kwenye simu simpati.
Sasa binadamu mbona ana tabia mbaya hivi? Kwa hiyo kama kutapeli sasa.
Sijajua yeye kusudio lake lilikuwa nini.
Watu siku hizi janja janja sana, hata mazonzongo. Sasa wewe, hiyo historia ndefu naona mtu ameenda. Kwanza na makasiriko. Sasa sio vizuri, basi tulale tu.
Asili ya machozi huonekana moyo unapoumia, nahisi kama yangu mahakama, hukumu imewadia. Matatizo yana siri hayafichiki, mwenzenu nalia, naipaza sauti yangu haisikiki, na natanisikia.
Naona moyo unaniuma na machozi haya, nikikumbuka ya nyuma meniacha baba. Kuna muda nawaza wenda ndoto, lakini bado ni mimi. Moyo najipa imani ni mapito, yatakwisha naamini, na imani yatapita. Namwachia Mungu yatakwisha, na imani yatapita. Namwachia Mungu yatakwisha, na imani yatapita. Namwachia Mungu yatakwisha.
Kwani kuna shida gani? Maana umekuja usiku sasa, eh? Hebu niambie kuna shida gani isababisha wewe usiku usiku tu umekuja hapa?
Mimi ni mgeni hapa Dar es Salaam, nimetokea huko Songea, nimekuja Dar es Salaam kufanya kazi, lakini kwa bahati mbaya mwenyeji wangu nimepoteza naye mawasiliano.
Yaani binadamu ana shida sana. Sasa yaani wewe kuzimia simu.
Ndio hivyo, nimejaribu kumtafuta zaidi ya siku 3, lakini sijapata mawasiliano yake. Ndio nikapata msaada sehemu ambayo nilipokuwa naishi, lakini kwa bahati mbaya na pale napo nimefukuzwa.
Sasa nao wamekufukuza ni shida gani? Mmegombana?
Hapana fundi, kosa langu mimi kuchelewa tu kufungua mlango, ndio wakaona bora wanifukuze, lakini sijakosea chochote mimi.
Yaani kufungua mlango tu kusababisha wewe na kufukuza?
Ndio fundi. Na pia vile vile mimi ni yatima, sina baba, sina mama, wazazi wangu wote wameshafariki. Nilikuwa na bibi tu ndo ambaye amenilea mpaka nimefika hapa, lakini pia bibi yangu naye ameshafariki. Simjui mjomba, simjui shangazi.
Sasa usilie namna hiyo, unanitia simanzi makasiriko. Mimi sipendi sana.
Sawa fundi.
Mimi nimekuelewa. Mimi nitakupa msaada, sawa?
Sawa fundi, nashukuru sana. Mwenyezi Mungu atakulipa kwa wema wako unanifanyia, maana bila ya wewe sijui saa hizi ningekuwa naelekea wapi.
Mungu naye na maajabu yake, unajua tena kutaka kukupa msaada. Shukuru sana Mungu. Ila mimi natoka naelekea hapo kijiweni, kwa hiyo baki tu salama, sawa?
Sawa fundi, asante.
Kama kuna kitu naona kiko sawa, nakuja kijiweni hapo tutamaliza, sawa?
Sawa.
Sasa mimi nakuita muda wote, mbona usikii?
Nilikuwa busy na kuangalia watoto, si unajua tena.
Wewe naye tatizo nasikia hapo, sio unafanya nini? Mimi nimetoka pale nyumbani. Nimemkuta mama. Yaani nataka kuchungulia hivi mama wewe anakuja. Nikatoka mbio speed kweli.
Sasa kama umetoka mbio kokote umenikuta mimi hapa, kwa nini usiniache sasa?
Sasa na tatizo lipo watu si mbona.
Hamna mtu ambaye anamhusu maisha yetu.
Mimi Nola ndo nachokupendea, yaani wewe kujiamini kama ni pesa ngapi.
Najiamini kwa sababu niko na mwanaume ambaye nampenda.
Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Unanikuona kanisani.
Ndio wenyewe.
Yaani si dada amekuja pale, mimi nikawa nampa msaada tu.
Yaani hapo sijakuelewa. Dada yako au yaani?
Yaani yule yeye amepata matatizo. Sasa alipokuja ndo kuja kugonga lango usiku. Mimi nikasema nimpe msaada tumbumbue.
Kwa sio dada yako.
Mimi sio ndugu yangu, sina msaada.
Wewe unaona mimi sina akili, si ndio?
Sasa wewe Nola unapenda makasiriko yeke yeke.
Yaani uchukue mwanamke wako ukae naye ndani kwako, alafu unakuja kwa kunidharau, unakuja kunipa taarifa kwamba Nola nimeingiza chombo ndani, si ndio?
Sasa sifikiruki. Sasa mimi sikufanya hivyo.
Una akili timamu wewe? Wewe unanichukulia mimi punguani, si ndio?
Sasa sikufanya hivyo.
Unanichukulia mimi zuzu? Wewe.
Basi jaribu kunielewa.
Kipande, Nola nina akili timamu na ukumbuke nimesoma pia, sawa? Mimi sio mjinga. Siku nyingine ukiniita.
Basi jaribu kusikiliza basi kwanza.
Naomba uniite kwa vitu vyenye pointi.
Kwani mimi kwenye kukosea wapi?
Tena
Mimi si ni mama Nola, basi nisikilize.
We mama, afadhali nimekuona kwa sababu huu mguu ulikuwa kwako. Mama wewe, na kuomba umwambie mwanao akae mbali na familia yangu. Kikaragosi kama kile, ukurutu mtupu. Kwanza ananuka shombo, anastahili kuingia kwenye familia yangu? Wewe unavyomuona jinsi alivyo mwanao, sijui ni mwanao, sijui ni kitu gani, utajua wewe mwenyewe. Anastahili kuingia kwenye familia yetu? Haitajiki kwenye familia yangu. Sitaki. Umaskini wenu mlioanzia hapa, hata mnatafuta mahali pa kwenda kupumulia. Bibi, pumu katafuteni mahali pa kupumulia, sio nyumbani kwangu. Mwanangu hawezi kuolewa na choko kama yule. Nitamtafuta mwanaume ambaye anastahili kuwa na mwanangu. Upo bibi?
Nakusikiliza vizuri sana na nakutizama kuanzia chini mpaka juu. Kwani utajiri wako wewe ndo mwanangu ashindwe kumuoa binti yako kwa sababu mimi maskini? Huyo wewe mwanangu Kipande maskini huyo, huyo binti yako ndo anamlilia usiku na mchana na anampenda ajabu. Waache watoto wanapendana.
Wanapendana wapi? Wachawi wakubwa nyinyi mmekuja kunilogea mwanangu. Mwangalie sura ya kichawi kabisa hiyo inaonekana. Mnamtaka mwanangu bibi wewe, taratibu. Sihitaji, sitaki mnisogelee familia yangu. Unless otherwise nitakuja kuwafanya kitu ambacho hamtawahi kusahau katika maisha yenu. Nimemaliza.
Ah, wasalimie lakini ujue kabisa wenyewe wanapendana hata ufanyeje. Mapenzi yale yale, umaskini, mapenzi hayachagui tajiri wala maskini. Hivi mtu watu wakipendana kuna mtu wa kuwazuia kweli? Hata wafanyeje? Mwanangu Kipande mwenyewe na umaskini wake amependwa hivyo hivyo, utajiri na utajiri wake, kwani matajiri hajawaona? Kwa nini kampenda mwanangu? Utajua mwenyewe. Kipande, umeniona saizi hapa ujaji nilokuja hapa na ushauri nataka niongee nawe mwanangu.
Ndiyo mama yangu.
Kwa sababu unaona sasa hivi hali inakokwendea sio salama kabisa hata kidogo. Nina wasiwasi, yani roho yangu hata sina amani hata kidogo.
Basi shangazi, ukianzaga hivyo nako jambo. Mimi kama hela hapa sina.
Wewe unawaza hela, tumia hela kwangu hata ina thamani kuliko ni wewe. Mimi naomba mwanangu achana na Nola. Na kuomba mwanangu nisikize, kama mimi shangazi yako nimekulea, naomba achana na yule binti.
Sasa hapo shangazi, wewe hapo ndo nakosea sasa. Wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba mimi Nola nampenda. Alafu mimi niachane na Nola, nafikiri mimi nitaishi vipi mimi shangazi? Mimi bwana, mimi siwezi. Yaani kuniambia mimi niachane na Nola, ni bora uchukue kisu nichinje tu nife basi.
Hapana.
Kipande, usiongee hivyo, nakuomba mwanangu. Kwa nini unaongea hivyo eh? Wewe ndio kila kitu katika maisha yangu, na hali yangu kama unavyotuona, umaskini umejaa. Mimi naongea hivyo sio kwa ubaya, naongea hivyo nimekutana na mama yake kule, kanitukana na kunichamba hatari. Achana na yule binti, utakuja kufa. Maisha yako wewe bora zaidi kuliko hata yule msichana.
Mama, mimi siwezi. Yaani shangazi, mimi nikwambie tu, yaani mimi kuniachanisha na Nola ni kama mgonjwa mwenye jipu umtoe kwa kumkata na kiwembe au kisu, lazima utanisababishia maumivu ndani ya moyo. Ndo mimi uniachanishe na Nola ni bora niue. Yaani mimi siwezi
Hapana mwanangu,
hicho kitu kwangu mama, kitakuwa kigumu. Yaani ni bora nife mimi dunia hii isionekane, lakini mimi ni mbali na Nola, hicho kitu hakiwezekani. Na kama utamwona mamake Nola mwambie mimi mwanawe nampenda kwa dhati, ni sio kwamba nimpende tu, yaani nataka awe mke wangu nimwite matoto, awe mwanamke mimi niite mume wake, lakini kama mimi anipendi basi, ila mimi nampenda Nola. Mimi shangazi, nikwambie hicho kitu hicho hakiwezekani, yaani kiwezekani, ikiwa siku ya mchana hicho haiwezekani.
ni mwenyewe najua sana mnapendana, lakini wewe maskini, mimi maskini. Yule mtoto akitajiri tutampeleka wapi? Tutampa nini? Nimechoka na fezea.
Lakini mimi kuachana na Nola mimi siwezi, yaani itakuwa ngumu kwenye moyo wangu, mimi siwezi, kwa sababu mimi penye kumwambia Nola mimi ni maskini, lakini yeye kaniambia ananipenda. Mimi naangalia mapenzi yake Nola tu, simsikilizi mtu yoyote basi.
Nimekuelewa sana mwanangu, ila nakuomba tu, utapoteza maisha yako, utafanyiwa kitu kibaya. Mama yake hakutaki, najua mnapendana sana na Nola, lakini hakutaki mama yake. Hebu achana naye mwanangu.
Unajua Nola mimi nampenda na sio nampenda tu, yaani Nola ni zaidi ya upendo. Mimi kumwacha Nola ni sasa na mtu achukue kisu labda niue, hapo mimi ndo nitakuwa sina tena kujua.
Kipande mwanangu, acha kuongea hivyo. Kwa nini unaongea hivyo eh? Mwanangu, kumbuka wewe nimekulea bado mdogo, ufe kwa ajili ya mwanamke. Nimeshakwambia achana naye yule Nola, sitaki. Utakuja kupoteza maisha mwanangu, bado nakupenda.
Sasa shangazi, wewe mwenyewe unajua, lakini mimi kumwacha Nola mi siwezi, mi siwezi kabisa. Ni bora tu nife basi, tujue moja mimi tena basi.
Ebane, ndugu yangu waongea asafi.
Vivi. Nipe habari, nipe.
Umetoa elfu hizo ili utusijizime data.
Tulia, kile kama kifunga uchumba, kifunga kizingiti mlango.
Fanya haraka umalize nikupe cheo
Usijali, limekwisha.
kaka, nina jipya leo.
Nipe, hebu nipe. Wamoto.
Ile nakatiza tu kwa fundi viatu bwana Kipande yule Makonde na baba nakatiza tu mtoto Jenifa anatokea ndani.
Kipande. We.
Mtoto jicho nyanya nakwambia kachoka kabisa na mipira kama yuko monchwari vile.
Toba.
Si unaelewa vizuri? Jicho hili.
We.
Hey, na nikasema Mungu wangu.
Kwa kipande.
Hey, ndani kabisa haisi contact. Si ukakesha.
Kipande.
Yule fundi viatu.
Ana uwasho.
Upwiru.
Uwadu.
Na hivi mtoto Nola anambania bwana balaa
Kabisa. Hapo hapo. Nora Basmat, piskali ya kwenda baba, kilichonikuta. Nilikuwa nakutafuta angalau unipapatulie
mimi kuna nini?
Kilichonikuta. Nora, unakumbuka ule umbea wa juzi wenye digrii 3?
Agoyele mbele digrii 3.
Sasa mimi nikasema nyavu ndogo si zimezuiliwa?
Ndio.
Mtupie ndoano.
Ukajiongeza kwa Nora.
Kipi? Baba, sijui chambo nimeweka kidogo. Kichambo nilichochezea jana Wajero. Na wasiwasi. Nora si wakishua.
We.
Wakishua hawachambi vile.
Baba ulichambwa.
Nora yule ni wale wale mwenzangu na mie pangu pakavu tia mchuzi. Sema kidogo. Katuzidi fulani.
Ishia hapo hapo. Babangu umbea tukamalizie kijiweni. Ukiishia hapa babangu tutawapa kuku faida. Kuna kuku wengi huu mtaa ndugu yangu. Kuku akisikia naye kuku mbea. Twende kijiweni. Mbea
Twende baba, twende.
Bwana Kipande, mimi nikupongeze kwa sababu umekuwa kijana fulani hivi ambaye binafsi nilikuwa sitegemei kama ungefanya vitu vikubwa kama hivi, lakini mwisho wa siku umeonyesha matunda mazuri. Yaani vile vile nilivyokuelekeza, naona mafundi wameweka milango vizuri na lile geti ambalo nilisema walibadilishe, wamelibadilisha, limekuwa poa. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimekuja kunivutia kwako ni usafi. Kijana ni msafi, yani utaona kwamba kweli nyumba inanawiri, kwamba kuna mtu anaishi hapa. Kwa hiyo hongera kwa kazi nzuri.
Mimi bosi nishukuru tu. Na mimi yote nafanya kwa sababu siwezi yani kusema nikae kimya hivi niangalie. Kwa hiyo hapo kwenyewe yani mimi mafundi pale wakija, mimi nakaa tu nakuwa naangalia. Kama fundi kapitisha mabale kwenye bawe, namwambia bwana wewe hapo utarudia. Maana mimi sipendi mambo kama haya. Basi mwenyewe unakuta narudia. Mambo yanakuwa fresh.
Sawa. Sasa moja ya siri kubwa kwenye maisha wanasema ukithamini cha mtu, ujue hata ukija kupata chako kitanyooka hivi, kwa sababu ulikuwa unathamini kitu cha mtu mwingine.
Ndio.
Lakini jambo jingine, mimi kwa mwenendo huu ambao nimeona uko vizuri kwako, mimi nataka nikutoe kwenye hii michongo nikuweke kwenye michongo yangu. Kwa sababu wewe ni kijana mdogo, mambo ya kuendelea kuchezea fangasi haya bwana, wakati ni kijana una nguvu na najua tunaweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, maisha mengine yakaendelea. Unalionaje?
Hapo sasa mimi niseme hapo tutakuwa kwa kweli. Yaani hapo kila kitu kiko good, yani good. Kwa sababu mimi kunitoa hapo utakuwa umenipa surprise. Sababu mwenyewe nilikuwa nafikiria kama naweza nikapata mchongo mwingine nipate. Ile naogopa sasa kwenda mbali nipate mbali.
Nyumba sio shida. Yaani shida ilikuja kwamba wewe ni mwaminifu. Je, ukipewa kitu unaweza kusimamia vizuri? Hicho ndio kilichokuwa kipimo chako zaidi. Lakini wewe endelea mpaka pale watakapomaliza. Nadhani baada ya hapo sasa tuweke kwenye system yako. Pige maisha mengine yasonge mbele.
Hapo utakuwa umebeba.
Haina shida. Kuna surprise kidogo nimekufanyia. Angalia kwenye simu yako. Kuna jambo nimekuwekea kidogo. La pongezi.
Sasa mbona utanifanya nirudi nyumbani sasa hivi?
Sio kurudi nyumbani, wewe si mtu wa hivi. Leo enjoy your day.
Sasa bosi hapo kwenyewe hapo utanifanya viatu vyenyewe niachane nao. Sasa mimi hapo narudi nyumbani tu nikachukua viatu vingine vya nini naachana navyo. Hapo narudi nyumbani hapo kuangalia muamala tena. Mambo ya lekoloko sasa hapo nini? Ngoja kwanza nifunge tu.
Tuna mgeni. Nadhani umemuona. Umeona huyu kijana? Umemwangalia vizuri? Mtizame, ni kijana ambaye ni kijana mtanashati, ni kijana ambaye ni handsome, ni kijana ambaye anajielewa. Kijana mwenye pesa zake hapa mjini. Huyu kijana ni mfanyabiashara mkubwa sana. Alafu kipindi cha nyuma alishawahi kusimamia mali za baba yako. So nimeonelea kwamba yeye ndo anastahili kuja kuwa mumeo. Yes. Mtizame tu alivyo. Yaani huna haja kutafsiri mara mbili. Achana na yule Kipande, hatakusaidia chochote.
Kwanza angalia hilo jina lenyewe linaogopesha. Kipande. Kipande kitu gani? Alafu mshona viatu. Ukurutu mtupu. Tizama mwanaume mwenye mila yake hapa mjini. Hebu olewa mwanangu na huyu mwanaume, tupate kuendeleza mali zetu. Usinikazie macho. Habari ndio hiyo. Baba.
Naam mama.
Binti yangu ndio huyu hapa, anaitwa Nora.
Mama, nimemwona Nora na nimempenda sana. Kama nilivyokuambia, akikubali sitochukua muda mrefu, akikubali tu ndoa.
Unaona maneno hayo? Yaani yuko tayari. Huyu mwanaume ni full package. Hana kona kona nyingi. Kwani wewe tu mwanangu. Kutoa go ahead, nianze kupiga simu kuwaeleza ndugu zangu tucheze chereko chereko. Chereko na mwana.
Mamangu.
Mwanangu.
Kama italitokea nimepewa adhabu aidha ya kunyongwa hadharani au kufanya kitu chochote kile mbele ya umati wa watu au hata kupata dhambi kwa Mungu, mimi nipo tayari. Lakini tu sipo tayari kuolewa na mwanaume. Mimi mtu ninayempenda ni mmoja tu, huyo ambaye unamuona wewe, sio ni kikaragosi, ndio mwanaume ambaye yuko kwenye moyo wangu.
Mwanangu, bado nimekosea heshima kiasi hicho?
Naomba unisamehe mamangu.
Nora! Nora!
Mama, basi labda leo hayuko sawa, tutaongea naye vizuri siku nyingine.
Sawa baba.
Naomba niwaache.
Haya mambo hayataki haraka.
Nashukuru.
Karibu tena. Usichukie.
Haya. Asante.
Ili mbwa litanijua leo mimi nani.
Asili ya machozi huonekana moyo unapoumia, nahisi kama yangu mahakama, hukumu imewadia. Matatizo yana siri hayafichiki, mwenzenu nalia, napaza sauti yangu haisikiki, nani atanisikia? Naona moyo unaniuma na machozi haya, nikikumbuka ya nyuma, umeniacha baba.